Ninyi kwa nyinyi. Amepata, nisomee anybody? NIV?
NIV, 1 Thessalonians chapter number 5, 12 and 13. Now we ask you, brothers, to respect those who work hard among you, who are over you in the Lord and who admonish you. 13. Hold them in the highest regard in love because of their work. Live in peace with each other.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Hosea chapter 12 verse 13. Hosea chapter 12 verse 13. Hosea 12 13. 12 verse 13. Bible says, verse 12. Hosea 12 13, 13 yangu. Na kwa nabii Bwana alimtoa Israeli katika Misri, na kwa mkono wa nabii alihifadhiwa. Amen.
Amen.
Nisomewe na ama acha tunisome haraka English version. Bible says, verse 13, Hosea 12 verse 14, 13. And by a prophet the Lord brought Israel out of Egypt, and by a prophet was he preserved. First Timothy chapter 5 verse 17. Hiyo sitasoma, hiyo unaweza soma. Nataka kuhubiri, tutakuwa tunasoma different verses in the Bible. Wacha nisome tu Isaiah 53 verse 6. Isaiah 53 verse 6. Isaiah 53 verse 6. The Bible says 53 verse 6. 53 verse 6. All we like sheep had gone astray. We have turned everyone to his own way. The Lord had laid on him the iniquity of us all. Swahili inasema Isaiah 53 verse 6. Biblia inasema hivi, sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeuka njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi. Nataka kuomba ndio tusikize neno la Mwenyezi Mungu. Father, in the name of Jesus, Thank you this wonderful moment because you are great, everlasting Father. You are the Lord of our lives, the God of all human beings. I thank you. I thank you for your word is alive. Your word says, man shall not live by the bread alone, but every word that cometh from your mouth. Today we are sitting ear to ear what comes from your mouth. For it is your word that will make us live. In the name of Jesus, I declare and decree the Holy Spirit to manifest today to each and every individual. I pray for revelation to every individual, mighty Father. We love you and we praise you. In Jesus' name we do pray and believe.
Amen.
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 Si mnisalimie haleluya.
Amen.
Sitaki utoe akili yako mahali hapa, nataka tusikize neno la Mungu na Mungu atatubariki. Kati mchungaji, bishop, pastor wangu alisema nikuje kunena nanyi. Kila mtu anajua mwaka wa 2021 ni mwaka wa divine revelation, ni mwaka wa ufunuo wa kiungu. Yes, hallelujah.
Amen.
Maandiko inasema mambo yale binadamu hajawahi fikiria, hajawahi ona na macho yake, hajawahi waza. Hakuna siku amewahi keti chini akafikiria. Hiyo ndiyo mambo Mungu aliye juu mbinguni anaenda kutimiza hii mwaka. Haleluya.
Amen.
Hii mwaka ni ya maono. Yaani inamaanisha unasaidiwa na Mungu kuona mambo tofauti kuliko vile ulikuwa unaona.
Amen.
Hautatumia ile mbinu ya kimtu, ni mbinu ya kiroho ya Roho Mtakatifu, ni mbinu ya Roho Mtakatifu akikufunulia mambo ambayo ni fiche, mambo ambayo ni yako, mambo ambayo si ya mtu mwingine. Maandiko ukisoma inasema he is planning for his children, kwa watoto wale wake, sio ya kila mtu. Haleluya.
Amen.
Maandiko katika kitabu ya Isaia 45 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko inasema mimi mwenyewe ni Mungu akisema na the anointed one, aliyepakwa mafuta, aliye kwa hii kanisa. Amen.
Amen.
Maandiko inasema to the anointed one Cyrus, I will go before you.
Amen.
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 Alisema nitakutangulia mwaka wa 2021, nitakutangulia, na si wewe utatangulia, ni Mungu aliyekuumba. Amen.
Amen.
Na maandiko inasema akitutangulia, mbele yetu kuna milango, mbele yetu kuna malango. There are gates and there are doors, but God is promising. Mungu aliye mbinguni ako na neno kwa ajili yako. Year 2021 yeye ndiye atapatana na hizo milango.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alimwambia nitakuonyesha mambo fiche yaliyofichwa na milango, yaliyofichwa na malango, mambo hujawahi ona, mimi mwenyewe ndiye ninayajua, na hayo mambo ni yako.
Amen.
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 Maandiko inasema kuna utajiri uliofichwa, ulifichwa na shetani, ulifichwa na maadui yetu, hatujui mahali iko. Ndio hii ni mwaka ya ufunuo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akasema mimi mwenyewe ndio nitatangulia, nikutane na hiyo milango, nikutane na hiyo malango, nikufichulie mambo ambayo haujawaiona.
Oh yes.
Ndio ujue mimi ni Mungu wako.
Amen.
Hallelujah. Praise God. Kwa hivyo hii ni mwaka ya ufunuo. Na mimi nataka kuleta ujumbe kwa kichwa, ufunuo kwa kuwatambua Watumishi wa Mungu.
Amen.
Divine revelation through acknowledging the prophets of God.
Amen.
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 Ni ufunuo wa kiungu kwa kutambua watumishi wa Mungu.
Amen.
Amen.
Mm.
Nitakuwa nafundisha na ninahubiri. Maandiko inasema katika kitabu ya Hosea chapter number 12 mstari wa 13. Maandiko inasema hivi: by the prophets Israelites were delivered, and by the prophets the Israelites were preserved.
From it they were stopped. Amen.
Kupitia nabii Israeli waliokolewa, kupitia nabii Israeli waliokolewa, na kupitia mkono wa nabii Israeli walihifadhiwa.
Amen.
Amen. Nataka kuonyesha mahali utajiri inakaanga. Nataka kukuonyesha mahali baraka zinakaanga. Maandiko inasema kupitia nabii.
Amen.
Sema nabii.
Nabii.
Kupitia nabii Israeli waliokolewa. Walikuwa mahali. Na Isaia 53 verse 6, maandiko inasema kila mtu alikuwa njia yake. Kila mtu alikuwa njia yake.
Mm.
Kuna wale walikuwa wezi, kuna wale walikuwa malaya, kuna wale walikuwa wachawi, kuna wale walikuwa wanavuta bangi, kuna wale walikuwa walevi, na kila mtu alikuwa na njia yake. Wewe kuna njia ulikuwa unatembea kabla hujakuja kwa hii kanisa, kuna mahali ulikuwa unaenda.
Huh.
Wengine walikuwa wanaenda kwa waganga, wengine walikuwa wanaenda kwa wachawi, walikuwa wanaenda kwa waombezi, lakini kwa neema ya Mungu, amen, kupitia nabii, kwa neema ya Mungu, kupitia nabii akahubiri kwa makrusade, ukasikia neno la ya nabii, haleluya, na ukaingia kanisani na ukaokolewa na ukasema Yesu ni Bwana.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Haleluya. Na maandiko inasema wakati uliingia kwa kanisa haikuishia hivyo.
Amen.
Inasema unahifadhiwa na mkono wa nabii. Familia yako inahifadhiwa na mkono wa nabii. Watoto wako wanahifadhiwa na mkono wa nabii. Maisha yako imefichwa na mkono wa nabii.
Mm.
Amen.
Amen.
Hii inamaanisha wakati adui wanakuja, wakati wachawi wanakuja, wakati wale wanakuchukia wanakuja, wakati wanatuma majini, wakati wanataka kukuangamiza, wakiitana jina yako, mtumishi wa Mungu Bishop ndiye anaonekananga.
Amen.
Haleluya! Wakati adui wanataka kukumeza, wakikuja kwako si kwa nguvu yako, unahifadhiwa na mkono wa nabii.
Amen.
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 Yaani inamaanisha mahali
Mm.
huko hawakuwezi, maadui wako hawakuwezi. Yaani inamaanisha utukufu wa Mungu. You know our God is a God of order.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Hata kama unaombanga unaendanga Katoloni, our God is a God of order.
Yes.
Praise God. Na ndio unaona wakati Musa alikufa, maandiko inasema, and God spoke to the Joshua, the servant of Moses, the minister of Moses, the servant of Moses.
Taratara. Moses. Mm.
So inamaanisha we are the servants of Bishop Mativo who serves the Most High God.
Oh. Amen.
Hallelujah. I want you to get a revelation here.
Amen. Amen.
We serve the servant of God, and then he serves God.
Man. Mm.
When God is intends to bless the church, wakati Mungu anataka kubariki kanisa, kwanza baraka zinapitia kwa mtumishi wa Mungu, then zinakufikia.
Mm.
Amen.
31, maandiko inasema, the servant, I will strike the shepherd and the sheep will scatter. Inamaanisha when the devil attacks the pastor, he also attacks the church. When the pastor is vulnerable, then the church will be scattered. Amen. Na maandiko inasema Yesu akaambia watumishi wake, today the devil, the enemy, will attack leo.
Amen.
Adui atapiga the shepherd, mtumishi wa Mungu. Today he will attack the servant of God. Na kondoo watagawanyika. Maandiko inasema Peter akasema haiwezekani.
Mm.
Mungu, hii haiwezekani. Yesu, mimi kama mfuasi wako, hii haiwezekani.
Mm.
Yesu akamwambia, before the cock crows, you will deny me 3 times.
You'll do that.
Aliona ni mchezo. Yesu anamfunulia mambo makuu. Ukiangalia alikuwa anawauliza, hata hamwezi mkasimama na mimi for 1 hour, hamwezi mkasimama na mimi kwa maombi for 1 hour. Akitoka hapo wote wanalala. Peter hawakujua cover yao, their medical cover, aliyewasimamia, anayewazuilia, anayezuia kumalizwa, the person who has been standing to protect them against the attacks of the enemy is Jesus, is their pastor.
Oh, yes. Mm.
He's their pastor. Hawakujua. Na wakati walimshika Yesu, haikuchukua muda mrefu, Peter akagawanyika na wale wengine, mpaka akaenda kuota moto na wenye dhambi.
Mm.
Akaulizwa, mzee, mzee unafanana na Yesu. Akasema mimi simjui, sijawahi muona. Ona vile it happens when the church failed to stand with the man of God. Wakati kanisa inashindwa kusimama na mtumishi wa Mungu, mambo yakimwharibikia na sisi inatuharibikia.
Yes.
Hallelujah. Ujumbe wangu ni acknowledging.
Amen.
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 Protecting. Amen.
Amen.
Wanaitangwa cupbearers.
Mm.
Yeah? Yaani wale watu wanasimama na army bearers ama they are called. Yaani wale watu wanasimama na mtumishi wa Mungu.
I'm a bear.
Kama ni kwenda wewe uende.
Mm.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Without them we are vulnerable to spiritual attacks.
Mm.
In short, bila mtumishi wa Mungu, you are exposed to attacks.
Mm.
Hallelujah. We kama pastor is not on your side, yeah? Kama the servant of God is not on your side, without the servants of God we are vulnerable to attacks.
Mm.
Mambo yako inaenda inasambaratika. Kwa nini? Kwa sababu anayesimamia wewe is not near you. Mambo ikimwendea vibaya, it means the church is going to suffer more.
Mm.
Kanisa inaumia. Praise God.
Amen.
They transform us from non-profitable to profitable beings.
Amen.
Yaani watumishi wa Mungu, ukisoma that is in the book of Philemon 1 verse 10 to 11, you will see a man called Onesimus.
Mm. Mm.
Onesimus alikuwa mwizi.
Mwizi.
Na usiseme ni mwizi, hata wewe ulikuwa kitu. Hallelujah.
Amen.
Hakuwa wa maana. Maandiko inasema the man was not profitable.
Mm.
Was not profitable. But wakati alianguka mikononi mwa mtumishi wa Mungu anaitwa Paul, eh?
Ma Paulo. Yeah.
Akamfundisha, akamuhubiria, akamweleza neno la Mungu. Filemoni akatii, akawa wa maana, akaendelea kusikiza ujumbe wa mtumishi wa Mungu. Time came, amen.
Amen.
Akaendelea kugrow, akaendelea kugrow. He grew from one grace to another.
Mm.
And now Paul is speaking to Philemon. Anamwambia yule mlevi ulinitumia, siku hizi si mlevi, ni wa maana.
Oh yeah.
Amen. Yule Kwa nyumba watoto wanakuita daddy, usisahau mkono wa nabii.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna wengine walikuwa na saa zote tu wanashinda kwa wachawi, saa zote mbuzi zote ulipeleka kwa wachawi, na siku hizi hata mbuzi moja kuletea mtumishi wa Mungu is not possible. Time has come to change.
Amen.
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 Kanisa, wakati umefika wa kuamka na kujua watumishi wa Mungu ni kina nani kwa familia zetu, kwa watoto wetu, kwa misri zetu.
Amen.
Amen. Hiyo biashara yako, it is preserved by the hand of God through the servant of God.
Amen.
Amen. That job you are doing, it is preserved. It is preserved. And sio hiyo neno inakuelewa. It is taken care of. Amen. So wakati neighbors wale wanakuchukia ukiendelea, wanakuja kwako wanapata you are covered. Amen.
Amen.
So from non-profitable to profitable.
Amen.
Amen. They labor for us to be born.
Amen.
In the book of Ezekiel chapter 37, verse 1 to 10, Galatians chapter 4, verse 19. It means they labor for us to be born.
Mm. Mm. Mm.
When it comes to maternity, wamama wanajua. Yes, wamama wanajua. Na mimi najua kidogo kwa sababu mimi niko kwa profession ya medic.
Mm.
Niko kwa profession ya medic na niko na bibi nimewahi enda ward ya labor ward.
Mm.
Before mtoto azaliwe, they labor, women do labor.
Mm.
Yeah? Nilifika siku moja nikapata my wife, yeah? Ananiambia sinda tu nisugue, nisugue mgongo, nisugue mgongo, naumwa nisugue mgongo. Nikauliza, jameni, jameni, ndio mtoto azaliwe mwanamke anapitianga hapa? It is not easy. Si kitu ya rahisi. They labor, yani wanaumwa ndio uzaliwe.
Mm.
Hey man, anahubiri crusade. Nakumbuka, unajua mahali nimewahi kuja kuhubiri door to door. Wengine hamkuwa jia 2001. Nakumbuka ilikuwa fellowship na bishop anatutuma enda fellowship, enda fellowship. Just imagine, out of that labor, this is a church.
Amen.
The church was born. Mtumishi mzima, bishop with many churches and the support of home church, kuna watu wengi. Imagine anakuja fellowship Emali ndio kutokelezea mtu. You are here because of the servant of God.
Amen.
Time has come to acknowledge him.
Amen.
Amen. Wakati umefika wa kuwatambua. Ukiwaona unaona, oh my God, watoto wangu wanaendelea hivyo kwa sababu ya mtumishi, familia yangu inaendelea hivyo kwa sababu ya mtumishi, niko vile niko kwa sababu ya mtumishi wa Mungu. Amen. Si kuona ati mtu akiona anaona ni sana. Kama ni pesa bishop ako nazo, kama ni pesa ako nazo, lakini time has come for people to know the secret behind serving the servants of God.
Amen.
There is a secret, there is a mystery. Kama Elisha angefuata Elijah, angekufa a farmer.
Mm.
But because alifuata Elisha, he died with double anointing.
Paul. Amen.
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 Kama Peter angenyenyekea kwa mtumishi wa Mungu, angekufa akitega masamaki.
Mm.
But this is the Peter who was a fisherman starting the first church as a pastor.
Amen. Amen.
Hallelujah. Kwa kunyenyekea mtumishi wa Mungu kwa miaka 3 akifundishwa, yeah, akaacha kazi zake zote na aka acknowledge there is anointing here, there is anointing here.
Mm.
Mi nitafuata hii anointing mahali itafika.
Mm.
After 3 years anasimama kwa crusade, wanaume 3,000 wanasema Yesu ni Bwana.
Mm. Mm. One. Amen.
Within a short period of time the church is full.
Amen.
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 When you see the servant of God, you should receive the grace. They should receive them as a grace, but not as a person.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
This man of God, wakati mtu anahubiri hapo, chukua the grace. There is some grace that connecting with God, and the same grace can connect you. Yeah? Mkuwe wote watatu. Hallelujah.
Amen.
Inatoka kwa Mungu, inapitia kwake, inaingia kwako.
Amen.
The grace they carry.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Examples. Nataka kuonyesha wa the being good people, examples of the people who acknowledge them few, they are many, but I won't give you few because of time. First Samuel chapter number 9 verse 6 to 8. Ukisoma verse Samuel chapter 9 verse 6 to 8, this is the call of Samuel. Samuel alitoka nyumbani kwenda si Samuel, Saul alitoka nyumbani kwenda kutafuta punda ambazo zilikuwa zimepotea za baba yake. So imagine Saul hakuwa na nia na fikira, hakuwa na fikira ya kuwa mfalme siku moja. Nataka uelewe. Haleluya.
Amen.
Enda usome vizuri the whole chapter. Saul hakuwa na fikira ya kuwa mfalme siku moja, lakini alikuwa anatafuta punda. Kama vile wewe ulikuwa unatafuta punda, si ulikuwa unatafuta ngani? Lakini siku moja akatafuta, akatafuta, akatafuta mpaka akaambia mtumishi wake, nao sasa zimesonga sana, zimesonga sana, na sasa baba yetu ataanza kutafuta sisi sasa. Sisi tunatafuta punda na yeye ataanza kututafuta. Maandiko inasema mtumishi wake. Na ni vizuri kukaanga na wapendwa wa kiroho.
Amen.
Amen. Kuna wapendwa wanakuanga always connected.
Amen.
So hakuwa anajua, lakini huyo mpendwa wake inaonekana kuna wakati alikuwa anaenda kwa pastor kutoa sadaka za zingine. Akamwambia kuna mtumishi wa Mungu mahali hapa na tunaweza muona na anasemanga ukweli. Yes, hallelujah. Tukimuona atatuelekeza mahali punda ziko. Saul akamuuliza, that is my point. Akamuuliza tutaenda aje kumuona mkono mtupu na tumesha kanyanga pesa zote tumekula zimeisha. Tutaenda aje kwa ofisi ya mchungaji mkono mtupu? Hallelujah.
Amen.
So they acknowledge that it is not good to visit the man of God empty-handed. Kanisa mwamuke, hallelujah.
Amen.
Wakati unaenda unapeleka watoto, unaletanga watoto for dedication. Kuanzia leo mpaka Yesu arudi. Sema amen.
Amen.
Kuanzia leo mpaka Yesu arudi. Usiwahi lete mtoto for dedication empty handed.
Ni ukweli.
Acha nikueleze maufunuo. Hallelujah.
Amen.
Wakati unamleta hapa, weka sadaka ya mtoto wako.
Amen.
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 Walisema sisi tutapeleka, tutaenda. Akamwambia nimebakisha kitu. Nimebakisha kitu. For sure tuwezi enda kwa bishop, kwa mchungaji empty handed. No. Mambo ya kiungu inajulikana na wandugu na wadada wa kiroho.
Amen.
Yes. Saa zingine tunaita hizi blessings. Sio tu kuongea na tongues, raba shanga raba. There time comes at times to know the tips.
Amen.
How to get the blessings.
Amen.
Sio saa zote katoloni na una kneel down na unalia miaka yote. Unalia miaka yote kwa sababu hujui tips za kupita mtihani. Leo nimekuja kukufundisha na kukupea weekends.
Amen.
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 Wakati unaingia kwa ofisi ya mchungaji ukiwa na mahitaji mzito, make sure umetoa sadaka.
Amen.
Saul alitoa sadaka.
Amen.
Akitoka hapo hakutoka Saul.
Alitoka mfalme wa kwanza wa Israeli.
Amen.
The secret of acknowledging the servants of God.
Amen.
Yaani ile kitu iko ndani, yaani ile imefichwa, ile fiche iko hapo ndani. When you acknowledge the servant of God, alitoa lakini hakutoka kwake akiwa Saul.
Mm.
Alitoka akiwa a different person.
Mm.
In fact, maandiko inasema before and then before Mungu alinena na Samuel kuhusu Saul.
Mm.
We wakati unaingia kwa ofisi ya mchungaji hujui wala jana aliongea, Mungu alimnenea kuhusu wewe.
Mm.
Na sasa kwa sababu kuna mbinu zile Mungu anatumianga ndio ubarikiwe. Leo si nimekuambia usiendange mkono mtupu.
Amen.
Sio sema amen.
Amen.
Nataka kuonyesha mahali baraka zinakaanga.
Mm.
Baraka zina, oh, you tap blessing that way.
Mm.
Amen.
Amen.
Philippians chapter 4 verse 16 to 19.
Mm. Go.
Ukisoma hiyo maandiko utaona another group, another church of Philippians.
Mm.
Ilijua where the blessings are.
Mm.
Walijua blessings zao ziko kwa mtumishi.
Mm.
Wanajua wanahifadhiwa na mtumishi. Walikuwa wanambariki akiwa church na even outside.
Mm.
Yeah. Wakati ako mbali akihubiri, unamwambia bishop, 500 ni hizo, uweke ngali mafuta.
Mm. Amen.
Eh? Unajua what?
Mm.
Ukisoma hiyo maandiko naye Mungu ana Paul akawaambia, the God I serve, may the God I serve meet the needs or meet your needs. Sema Mungu wa mtumishi.
Amen. Mm.
Hallelujah.
Amen.
Sema the God of servants of God.
The God of servants of God.
The Bible says, and the Lord I serve, may my God shall meet. Mungu wa mtumishi wa Mungu will meet your needs. Ni zile zako, si za kanisa, ni zako wewe sasa.
Amen. Mm.
They meet your needs
Amen.
according to his richness in glory, kulingana kutokana na utajiri wake.
Amen. Amen.
Na utajiri wa Mungu inatoshana aje?
Immeasurable.
Mbingu na nchi ni yake. So wakati unatumikia mtumishi wa Mungu, naye anaomba Mungu wake akubariki, na Mungu anayemtumikia naye ni Mungu wa mbinguni, unafikiria wewe utainuliwa aje?
Amen. Amen. Mm.
Serving the servants of God.
Amen.
Amen. Exodus chapter 13, 8 to 13. Exodus chapter 17, 8 to 13. You will see another brethren called Hur and then Aaron. It was a time kulikuwa vita baina ya Israeli na Amorites. Baina ya Israeli na Amorites. And now Musa akaona hii vita lazima niende mlimani. Naye watumishi wa Mungu ninawaitanga intercessors, kina Aaron and Hur, they accompanied Moses kwa mlima, wakapanda na yeye kwa mlima.
Amen.
Kuna wapendwa wanaachianga pastor everything, hawajali kanisa endelea ama ikose kuendelea, they don't care.
Mm.
Hawatakangi kujua, ni kuja tu Sunday kuingia hii kanisa, na akipata hakuna mtu yeye atatoka ende ingine. Yeah?
Mm.
Lakini wapendwa walijua maana ya mtumishi wa Mungu na wakapanda naye mlimani.
Amen. Mm.
Na maandiko inasema wakati Musa alikuwa anainua mikono juu, Israelites walikuwa wanashinda.
Mm.
Simpate ufunuo wangu.
Amen.
Tuliokolewa kwa nabii na tukahifadhiwa kwa nabii. Amen. Kwa mkono wa nabii, akiinua hiyo mkono walikuwa wanawakatakata, hata kama ni mchawi, hata kama ni nani.
Amen. Mm. Mm.
But wakati mikono inalegea, na wao wanalimwa. Na wao wanakanyangwa. Then wapendwa wa kiroho waliona ufunuo, anaitwa Aaron and Hur, wakajua, oh, kumbe akiinua mikono tunashinda, ikienda chini tunashindwa. Wakaenda karibu, wakamshikilia mikono, wakashikilia mikono ya Musa.
Mm.
Si ushikiliange mikono ya bishop.
Amen.
Amen. Wakashikilia, wakashikilia. Imagine wapendwa, wazee wa kanisa mwaintercessor walitengeneza mawe wakaketi chini na ule mwingine saidile, na wakamshika wakasema, hii kanisa ya Emali lazima ipanuke, lazima isonge, lazima utukufu uonekane Emali.
Amen. Amen. Amen.
Mikono ilikaa juu, Israeli walishinda.
Amen.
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 What men of God expect from us? Watumishi wa Mungu,